Kinachoenda kutokea, amna si chini ya goli 4 ambazo naziona mimi kama mimi.
Kuna mdaka majini pale.
Mdaka majini nani?
Mdaka majini pale ka.
Alafu na Diarra tumsemeje? Maana tukimtunga Simba majina mnayakataa. Skin protector sijui mdaka mishasi mnayakataa hayo. She yule namba 1 national team ya Mali. Ndio maana nimekuambia kubaki kwake pale Engineer Hersi katumia nguvu nyingi sana. Sio kitu kidogo. Yaani sio kitu kidogo she wangu. Kubaki Aziz Ki sio kitu kidogo. Na hao watu ukiangalia misimu miwili yote wameonyesha vitu vikubwa sana.
Hivi ukija kumwangalia Andambwile anavyocheza inaonekana kama Gamondi plan zake kubwa sana ni kumtumia eneo la chini, sio kama alivyokuwa na nini attacking defensive midfielder. Maana yake ametoka alikuwa defensive midfielder Singida Black Star.
Yes. Gamondi kuna kitu anakionyesha, anajaribu kuwathibitishia watu wa mpira, hususan wana Simba walikuwa wanambeza sana. Unajua kipindi kile sisi anakuja Nabi, maneno mengi yaliongeleka bwana. Katoka kule Al Ahly kafukuzwa, umeona bwana? Al Hilal kafukuzwa, kaja huku, kaja katupa mataji mwalimu tukamuita profesa. Sasa huyu sijui tumpe cheo gani rafiki yangu? Kwa sababu hata huyo profesa mwenyewe kamwazibu. Si umeelewa? Profesa wetu aliondoka, alikuwa anamtumia yeye kamwazibu goli 4. Sasa unapomtaja Miguel Gamondi shehe. Ya bwana yule wachezaji sio na nilikuwa nawaambia juzi hapa, angalia Clement Mzize. Unakuta kuna game tunamhukumu, alafu kuna game anakaa sawa. Yaani pale maana yake nini? Kwamba tunaingilia professional wa mwalimu, the way anavyomwamini yule mchezaji na anavyompa kwenye mazoezi kwamba huyu mchezaji ana kitu. Si umeona yule mtoto mambo anayofanya. Kwa hiyo alikadhalika the same question ambayo unaniuliza kwa huyo nani. Anatumia mbinu kubwa sana ambayo sisi kwa jicho la ambalo si la kitaalamu huwezi kuliona. Angalia game ya juzi Max amecheza namba ngapi? Huyo msema amecheza, yaani kawachanganya watu. Sasa hiyo kesho hiyo nakupa supply sihitaji. Utakuja kuona squad pale.
Nipe kodi kidogo.
Umeona bwana?
Nipe kodi kidogo.
Asiwezi kukupa kodi. Umeona bwana? Nitawatisha. Shehe, mbona unatetemeka? Nikikupa kodi watanania, wewe unatetemeka shehe wangu.
Wanajiamini wa timu bora.
Amna. Katika watu ambao wana mashaka makubwa. Angalia ile game ya juzi. Tumeshinda lakini sio uko unasema hivyo watu wa Simba. Yaani wameshinda lakini team bado.
Timu bado.
Mimi nimewaambia kitu kimoja. Robertinho mpaka sisi tunamfukuzisha kazi kwa sababu sisi ndo tumemfukuzisha. First 11 ya kuipata. First 11 kitaalamu kuipata unapoenda pre-season si chini ya miezi 3. Ndio mwalimu anakuwa na squad yake, kwa maana hii ni first 11, huu second, yani hivyo. Sasa hao wamemchukua mwalimu wao kutoka Casablanca yule, kwanza ni second mwalimu mwenyewe, umeona bwana. Alafu aje kupa yeye. Umeona bwana, au hujui kama alikuwa nani? Kama si vile haja kuipatia hapa yule. Sijui umenielewa eh?
Alikuwa assistant coach.
Sasa na sisi tumruhusu apate CV kwetu. Wewe unakubali? Sisi ndo tunaongoza kufisha makocha kwao. Makocha karibuni 9 wamefukuzwa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kesho tunachokuja kukiona ndugu zangu ni kuzuia magoli ambao watayapunguza yazidi zaidi ya 4. Yes.
Kwa hiyo kesho Wekundu wa Msimbazi Simba waenda kuzuia wenyewe, kazi yao kuzuia tu.
Huyo kaulizwa juzi kakaa hivi. Kwa sababu sisi ndo tunategemea huo uchawi. Naona labda utaniuliza labda mzee wa kibuyu baadaye hapo, kwa sababu na sisi tuna mzee wetu hapo. Ana kibuyu chake kikiongea huko. Lakini sasa hivi anakuambia haina haja ya kuangalia kibuyu kwa sababu kikosi tunacho. Yaani unajua kuna wanasema jitihada wajada. Kuna kitu unaweza ukakiombea dua au kuna kitu ukakiacha kama kilivyo, inategemea na mtu wako, opponent wako unacheza naye. Yaani kuna timu unasema hii jitihada na dua. Lakini kuna timu unaweza kusema hii inaenda hivi hivi tu. Ndio kama kesho sisi.
Kwa hiyo kama EF tu mnaenda hivyo hivyo.
Kabisa zaidi ya IF walikuwa wanatuvunjia heshima. IF unakumbuka tuvunjia heshima goli 2. Bora hata IF kwa game ya Simba, bora hata IF.
Lipuli au?
She tumecheza game ngumu tayari. Umemwona Kibabage?
Fundi sana.
Kibabage sasa hivi ashakuwa na exposure tayari. Yaani kashacheza game ngumu, kashakuwa na exposure. Ina maana yule hata CAF Champions League unamcheza game ngumu anacheza.
Hivi hapo hapo kwa Kibabage Boka ana kazi ngumu sana kupata namba kwa Kibabage.
Boka na kibarua. Na sio Boka, nimekwambia kila namba Yanga inagombaniwa. Na ndio maana ukuta wachezaji morale iko juu, muunganiko ni mkubwa. Sijui umenielewa? Umetaja issue nani ya Mudathi hapo, nimekwambia. Umeona bwana na huyo Abuya. Kwa hiyo kila namba na hapo utaona watu wana kazi zaidi ya bullet train. Wewe unaniambia SGR, kuna bullet train hiyo, yani mtu anafanya kazi Kigoma kilomita 1600 anakuja Dar kama unavyoenda Kariakoo au Mbagala. 1600 Kigoma tunaenda siku mbili. Watu huko Japan wanaenda, anaenda na kurudi.
Hivi Boka kama Boka kwa performance yake ulivyomuona, the way amekuja kuongeza kitu kidogo kwa nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye alikuwa ni waziri wa maji.
Shadrack Boka ana kitu fulani hivi, yani ni beki mwepesi. Lomalisa Alikuwa tumemuita waziri wa maji kipindi kile, anapanda, hataki mambo mengi, kufinya finya sijui nini, akifika na nani, lakini kurudi kidogo ilikuwa Shadrack Boka sifa yake. Anapanda kwa kasi, anarudi kwa kasi. Anaweza kufinya, unaweza kusema kama ni forward au midfielder. Umeona bana vitu hivyo kwa hiyo ni utofauti tayari. Umeona bana ana kasi.
Nilikuwa namuona juu sana.
Na eti umeiona ile shehe kama mimi 56 ujue. Umeona bana ndo mashine ile pale. Shehe hatujakosea. Tumemkosa mtu mmoja tu, mimi ndo niliumia, Kinzubi.
Kinzumbi.
Unamkumbuka eh? Ya, niliumia sana tulivyomkosa. Lakini no problem kwa sababu squad tuliokuwa nayo tunafika mbali.
Prince Mpumelelo Dube.
Mama yangu bwana, mmoja katika sajili bora zilizofanywa na Yanga Africa. Na game mbili kashaonyesha vitu tayari.
Kasco game.
Yaani mmoja katika sajili bora iliyofanyika. Umeona bwana, njoo usinichungulie faza, njoo kae hapa. Unaona bwana. Mpumelelo Dube mmoja katika sajili bora zilizofanya Engineers. Na nampongeza sana katika hilo. Hiyo mashine shehe. Umeona bwana, anatiwa mbele pale. Na wasiwasi kesho anaweza kaanza huyo mtu huyo.
Hebu tupangie kikosi cha kesho.
Bwana, nitatoa madini. Naomba hiyo niache kwenye nini? Kwenye bracket.
Basi nongoneze basi.
Kwa sababu kikosi chetu cha mauaji ni kile kile, kwa sababu wachezaji waliompiga 5 Simba wapo. Tukiongeza na zile 2 kuwa 7-1 wapo. Umeona bwana, nyongeza itakuwa kidogo tu. Na Chama kesho si hatumpangi kwa taarifa yao.
Kwa nini sasa wakati mchezaji wewe?
Nimewapa tu angalizo, hatumpangi cha Chama ambaye kesho pumzika ishuhui isije kakuharibia jina. Unaweza ukakosa ukaambiwa ametoka huku, tunajua kwa sababu game ya Simba na Yanga ukiscore ndio unavopanda jina. Ukifunga, ukifungisha, ukikosesha ndio unamkumbuka Kibu Denis. Kibu Denis walikuwa wanamtukana, walimuomba lazi game gani?
Game ya alipowakanda hiyo, mkanda.
Wakamuita mkandaji ile ndio Kibu Denis, wakamwomba samani. Mpaka babangu akapiga magoti huko. Kwa hiyo hiyo game kidogo niweke kwenye mabano hapo. Kikosi kinajulikana cha kwa nani. Addition itakuwa ndogo tu ya kufanya maangamizi.
Addition itakuwa wapi sasa? Katikati, nyuma,
Addition mbele kule kama tunaona magoli bado ana nani anasinzia sinzia, unakandamiza mashine kule za kuanda pressure mafuadi wao wazee wale.
kina Baleke.
Akina Jumanne huyo.
Baleke.
Unaona bana. Kocha wangu ni hivyo nafikiri. Lete swali lingine.
Okay, shukrani.
Umemaliza?
Nataka niongee na Sheikh Kisugu.
Haya, nenda kwa mzee